Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.
Waalaikum salam.
Alhamdulillah, alhamdulillah alladhi anzala alaina kitaban kashamsi wa duhaha wa arsala ilaina rasulan kalqamari idha talaha faman iqtada bihima asha fi dawi an-nahari idha jallaha wa man a'rada anhuma tahabbata fi dhulmati al-layli idha yaghshaha. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, rafa'a as-samaa wa banaha wa basata al-ardha wa tahaha. Wa ashhadu anna sayyidana wa nabiyyana Muhammadan abduhu wa rasuluhu alladhi akhbarahu rabbuhu bi annahu ahlaka thamudan bi taqwaha wa annahu la yakhafu uqbaha. Sallallahu alayhi wa sallam wa ala alihi wa ashabihi wa atba'ihi min ummatihi ulaha wa ukhraha, amma ba'd. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani kipenzi chetu na mtume wetu Bwana Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, tukiwa tumekutana katika juma lingine, khutba ambayo tutaizungumzia siku ya leo, unwani yake inasema fawaidul amri bil ma'rufi wan nahyi 'anil munkar, faida inayopatikana kwa kuamrishana mema na kukatazana maovu. Hili ni jambo ambalo lina faida, lakini pia linayo madhara. Lakini kwa siku ya leo insha Allah tutazungumzia fawaidi zake, na insha Allah juma linalokuja Mwenyezi Mungu akitujalia tutazungumzia madhara ya kuamrishana mema na kukatazana maovu endapo yatakosekana, ambapo itakosekana. Ikipatikaniwa al-amru bil ma'ruf, kuna fawaidi zake kwa umma na kwa watu binafsi, na ikikosekaniwa al-amru bil ma'ruf wan nahyu 'anil munkar, kuna madhara yanayopatikaniwa kwa jamii na vile vile kwa watu binafsi. Al-amru bil ma'ruf ni jambo ambalo ni muhimu sana, ni shina katika mashina ya Uislamu, ni jambo ambalo likipatikaniwa umma unakuwa hai, na linapokosekaniwa umma unakuwa ni mayit. Al-amru bil ma'ruf ikipatikaniwa na ikiwa itafanyiwa kazi vizuri, basi umma unakuwa hai, na itapokosekaniwa al-amru bil ma'ruf, umma unakuwa ni mayit. Na katika umuhimu wake, baadhi ya wanazuoni ahlul ilmi wakasema kwamba al-amru bil ma'ruf ni nguzo ya sita katika nguzo za Uislamu. Baadhi ya wanazuoni wenye ilmu walisema kwamba amru bil ma'ruf ni nguzo ya sita katika nguzo za Uislamu, ambapo Mtume sallallahu alaihi wa sallama aliorodhesha nguzo za Uislamu kuwa ni tano, lakini ahlul ilmi wakasema kwa sababu ya umuhimu wa al-amru bil ma'ruf, wao wakasema kwamba hii ni nguzo ya sita katika nguzo za Uislamu. Mpaka kuorodheshwa kuwekwa kiwango hiki ni kuonyesha kwamba ina umuhimu mkubwa katika mujtamaa ikiwa itapatikana, na itakuwa ina madhara makubwa katika mujtamaa ikiwa itakosekana. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameiamrisha al-amru bil ma'ruf katika Al-Qur'anul Karim aliposema, Waltakun minkum ummatun yad'una ila alkhair, ipatikaniwe kikundi ama watu kati yenu ambao watakuwa kazi yao ni kuamrisha mema na kukataza maovu. Ipatikaniwe watu katika nyinyi, watu ambao watakuwa kazi yao ni kuamrisha mema na kukataza maovu. Sasa hii ni amri miongoni mwa amri za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alizoziamrisha. Hii ni moja miongoni mwa amri hizo. Lazima ipatikaniwe watu ambao watakuwa na kazi hii. Ili mujtamaa upate kuwa hai, lazima wapatikaniwe watu watakokuwa wanafanya kazi hii, wakiamrisha mema na kukataza maovu. Na Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam akasema katika hadithi zake, muru bil ma'rufi, amrishaneni mema, wanhau 'anil munkar, na katazeni maovu, kabla an tad'u fala yustajabu lakum, kabla haijafikia wakati mukawa na matatizo mukakusanyika, ama kila mmoja akaomba kivyake na mkakosa kujibiwa. Angalia Mtume sallallahu alaihi wa sallama alivyoieleza al-amru bil ma'ruf, ameiweka daraja gani? Ni sababu ya kukubaliwa dua zenu na vile vile ni sababu ya kutokubaliwa dua zenu. Al-amru bil ma'ruf ni sababu ya kukubaliwa dua zenu ikiwa mutashikana nayo kisawasawa. Ikiwa kila mmoja ataishika al-amru bil ma'ruf, anaamrisha mema na anakataza maovu, basi wakati wowote mtakapoinua mikono kumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, dua zenu anazikubali. Na wakati mtakapoepukana nayo, basi wakati mtakapokuwa na matatizo, mtakapokumbwa na shida, mtainua mikono kumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na Mwenyezi Mungu akatae kujibu dua zenu. Kuonyesha kwamba ni kiungo kikubwa sana al-amru bil ma'ruf, mpaka iwe ni sababu wewe umekuwa na shida ukainua mikono kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, au Mwenyezi Mungu atakataa maombi yako, atakataa dua yako. Kwa sababu gani? Umeiweka kando al-amru bil ma'ruf wan nahyu 'anil munkar. Ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, amrishaneni mema na katazeni maovu kabla haijafika wakati huo mkawa na matatizo na shida, mkamwomba Mwenyezi Mungu na Mwenyezi Mungu akakataa kujibu dua zenu. Al-amru bil ma'ruf ina umuhimu mkubwa sana, na katika umuhimu wake imewekwa al-amru bil ma'ruf, imetangulia ibada nyingine, imetangulizwa al-amru bil ma'ruf kuliko al-imanu billah, kuliko hata sala, kuliko hata ibada nyinginezo, imetangulizwa al-amru bil ma'ruf. Na hiyo al-amru bil ma'ruf ndiyo sababu ya watu kuwa ni bora, wanapata ubora wale wenye kushikamana na al-amru bil ma'ruf, na mwenye kuepukana nayo basi anakosa ule ubora, kwa sababu ameachana na al-amru bil ma'ruf. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Al-Qur'an Al-Karim anasema, kuntum khaira ummatin ukhrijat linnas, mumekuwa watu bora, mumekuwa umma ambao ni bora kuliko umma uliotangulia. Nyinyi mumepata kuwa bora kwa sababu gani? Hakusema Mwenyezi Mungu kwamba tukimuna salata wa tutuna zakata ama watasumuna. Amesema ta'muruna bil ma'ruf. Kuntum khaira ummatin ukhrijat linnas, mmekuwa bora kwa watu na mmeonekana nyinyi mkatolewa kama umma ambao ni bora. Kwa sababu gani? Ta'muruna bil ma'rufi wa tanhauna 'anil munkar.
Ubora mmeupata si kwa sababu mnaswali sana, si kwa sababu mnafunga sana, si kwa sababu mnakwenda sana hija, la, mmeupata ubora kwa sababu ya kuamrishana mema na kukatazana maovu. Kwa hivyo al-amru bil ma'ruf katika umuhimu wake na ubora wake unawafanya watu kuwa bora. Ndio pale mwanzo nikasema inapopatikana al-amru bil ma'ruf, umma unakuwa hai, na ikikosekana al-amru bil ma'ruf, umma unakuwa mayit. Sasa kwa sababu ya kupatikaniwa al-amru bil ma'ruf, umma unakuwa bora. Kuntum khaira ummati, mumekuwa nyinyi ni umma bora kwa sababu ya kuamrishana mema na kukatazana maovu. Kinyume chake kwamba mutakapoachana na amri hii ya al-amru bil ma'ruf wa nahyu 'anil munkar, mukaiweka kando, mukaitupilia mbali, ule ubora aliyowapatia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anauondoa, unakosekana ubora, mnakuwa nyinyi si bora. Ndio pale nikasema kwamba mtakuwa ninyi ni umma ambao ni mayit. Lakini umma unaoshikamana kisawasawa na al-amru bil ma'ruf, umma huo unakuwa hai na ni umma ambao unapata ubora kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na al-amru bil ma'ruf ni sifa katika sifa za watu wema, sifa za waumini. Wenye imani ndio wenye kushikamana na al-amru bil ma'ruf wa nahyu 'anil munkar. Ikiwa wewe umeshikamana na al-amru bil ma'ruf, wewe ni miongoni mwa wale wenye imani, na ikiwa wewe umeachana nayo amru bil ma'ruf, basi fahamu kwamba wewe si miongoni mwa wale wenye imani. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Al-Qur'an Al-Karim anasema, walmu'minuna walmu'minat ba'dhuhum awliya'u ba'd, waumini wanaume na waumini wanawake, baadhi yao kwa baadhi ni viongozi, ni wasimamizi. Hawa wanawasimamia hawa na wengine wanasimamiwa na hawa. Ba'dhuhum awliya'u ba'd, baadhi yao ni viongozi kwa wengine. Ya'muruna bil ma'ruf wa yanhauna 'anil munkar, wanaamrishana mema na wanakatazana maovu. Sasa hao ndio waumini, hao ndio waumini, kazi yao hiyo Mwenyezi Mungu ameshaitaja. Walmu'minuna walmu'minati ba'dhuhum awliya'u ba'd ya'muruna bil ma'ruf wa yanhauna 'anil munkar. Sasa yeyote anayeshikamana na al-amru bil ma'ruf, yeye ni miongoni mwa waumini, na yeyote anayeachana na al-amru bil ma'ruf, huyo si katika waumini. Amejivua yeye mwenyewe, amejiweka daraja anayoitaka yeye mwenyewe. Na yule anayeshikamana na al-amru bil ma'ruf akawa yeye ni mwenye imani, hiyo ni daraja ambayo ameitaka yeye mwenyewe na akaichagua, ndiyo maana akawa anashikamana na amri kama hii. Na vile vile al-amru bil ma'ruf ni dalili ya mtu kuwa na imani. Hii ya mwanzo ni dalili ya waumini waliomwamini Mwenyezi Mungu. Hii ya pili ni dalili ya kuwa mwenye kuifanya kazi hii anayo imani katika moyo wake. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama katika hadithi zake anasema, man raa minkum munkaran falyughayyirhu biyadihi, kati yenu yeyote yule atakayeona ovu linafanyika mbele yake, falyughayyirhu biyadihi, na asimame alizuilie na kuliondoa kwa mkono wake. Atumie mkono wake kulizuia ama kuliondoa ovu lile linalofanyika. Hiyo ni nukta ya mwanzo. Nukta ya pili akasema Mtume sallallahu alayhi wa sallam, fa in lam yastati, kama hawezi kutumia mkono wake, hawezi kutumia mkono wake, Mtume sallallahu alaihi wasallam akampa njia ya pili, akasema falyughayyiruhu bilisani ama fabilisani, atumie ulimi wake azungumze lile ovu linalofanyika kwamba hili halifai, ni haramu, ni makosa kufanyika jambo kama hili, azungumze kwa ulimi wake.
Hiyo nukta ya pili. Nukta ya tatu, Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam akasema, fa in lam yastati, kama hawezi kutumia ulimi wake, fabiqalbi, basi na achukie moyoni mwake. Hiyo nukta ya tatu, achukie moyoni mwake. Kama hawezi kutumia mkono wake, kama hawezi kutumia ulimi wake, basi achukie moyoni mwake. Lakini nukta hii Mtume sallallahu alayhi wa sallam akaitia dosari, akaitia ila nukta hii ya tatu ya kuchukia tu mtu katika moyo wake ama katika nafsi yake. Mtume sallallahu alaihi wasallam aliitia ila akasema, wadhalika adhafu iman, wadhalika adhafu iman, kule kuchukia moyoni. Umeona munkar unafanyika, umeshindwa kutumia mkono, umeshindwa kutumia ulimi, basi chukia tu katika nafsi yako. Basi Mtume anasema kule kuchukia ni udhaifu wa imani. Lakini imani ya juu, imani ambayo ina nguvu zaidi, ni yule mwenye kuchukua nukta ya mwanzo akasimama pale pale kutaka kuondoa munkari kama ule. Hiyo ndio nukta ya mwanzo na ndiyo iliyo na nguvu. Atumie mkono wake kuondoa munkari kama ule. Basi kama atashindwa, nukta ya pili ambayo nayo itakuwa ni hafifu, si kama ile nukta ya mwanzo ya kutumia mkono, basi atumie ulimi, azungumze. Hiyo nukta ya pili nayo ambayo ina daraja, lakini daraja yake haifikii daraja ya kutumia mkono kuondoa munkar. Ama yule atakayeshindwa na hizi nukta mbili zote, akawa ana nukta ya mwisho ya kuchukia moyoni, huo ni udhaifu wa imani. Lakini mwenye imani yake ya kisawasawa hawezi kuchukia, atatumia mkono ama atazungumza. Atumie mkono kuondoa munkar ama azungumze. Huyo ndiye mwenye imani ya kisawasawa. Lakini kuchukia, unaliona hili linafanyika, lakini sawa, wacha tu, huo ni udhaifu wa imani. Kwa hivyo unaposimama na al-amru bil ma'ruf, wewe una imani ya hali ya juu, na unapoiacha amru bil ma'ruf, basi wewe imani yako iko chini, ni imani ambayo ni dhaifu, ni imani ya unafiki, sio imani ya Uislamu. Huo utakuwa ni unafiki, kuona munkar unafanyika na usizungumze wala usitumie mkono, uchukie tu moyoni. Hiyo ni imani ya unafiki, na tutakuja kueleza inshallah mbeleni. Na kusimama na al-amru bil ma'ruf ni wasia waliokuwa wakiutumia watu wema waliotangulia kwa watu wao. Watu wema waliotangulia walikuwa wameshikamana sawa sawa na al-amru bil ma'ruf kwa watu wao, sio nje. Ndani ya majumba yao walikuwa wamesimama na al-amru bil ma'ruf, wakiamrisha watu wao mambo mema ama familia zao mambo mema, na wakiwakataza mambo maovu. Na inapopatikana al-amru bil ma'ruf ndani ya majumba yetu, nje itakuwa hakuna kazi. Nje itakuwa hakuna kazi ikiwa itapatikana al-amru bil ma'ruf ndani ya majumba yetu, kila mmoja ahusike, asimame sawasawa na al-amru bil ma'ruf ndani ya nyumba yake, nje kutakuwa hakuna kazi. Ataamrishwa nani nje ya al-amru bil ma'ruf? Amrishwe nani ikiwa kila mmoja ameamrishwa ndani ya nyumba yake na mzazi wake ama na msimamizi wake, nje kutakuwa hakuna kazi. Lakini kuona matatizo yamezidi nje kwenye mujtamaa ni kwa sababu wasimamizi ambao walikuwa na haki ya kusimamia al-amru bil ma'ruf ndani ya majumba yao wameacha kufanya kazi hiyo. Ndio maovu leo yametapakaa kila mahala, wa kuyazuia hakuna, wa kusema hakuna.
Tumebakia sisi ni watu wa kuchukia tu katika nyoyo zetu basi. Yote haya yamekuja kwa sababu wazazi na walezi wameiacha amri hii ndani ya majumba yao. Kama walivyokuwa watu wema waliotangulia, walikuwa wameishika amri hii ndani ya familia zao kwenye majumba yao. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatueleza katika Al-Qur'an Al-Karim kisa cha Luqmanul Hakim, wasia aliyoutoa Luqmanul Hakim kwa watoto wake. Ni wasia mrefu, lakini tunachukua tu kile kipande ambacho tunakihitaji kwa ajili ya maudhui yetu. Luqmanul Hakim aliwaambia watoto wake, ya bunayya aqimi sala, enyi kijana wangu, ama ewe kijana changu, aqimi sala, simamisha sala, waamur bil ma'rufi wanha 'anil munkar, na uamrishe mema na ukataze maovu. Wasia wa Luqmanul Hakim anawaambia watoto wake. Sisi wengi wengi hapa tunao watoto, lakini je, nani aliyeweza kutoa wasia kama huu kuambia watoto wake? Aqimi sala waamur bil ma'rufi wanha 'anil munkar wasbir ma asabak. Ewe kijana changu, amrisha mema. Kwanza simamisha sala. Kwanza simamisha sala. Leo mimi na wewe tuko hapa msikitini, watoto wetu wako hapa, tuko nao hapa. Wengine wetu hata hatuwajui wako wapi. Angalau pengine kuna wengine anajua mtoto wangu yuko mahala fulani, lakini wengi wetu hatuwajui pia wako wapi. Lakini Luqman amwambia mtoto wake, kwanza kabisa aqimi sala, jambo la kwanza simamisha sala. La pili akamwambia wa'mur bil ma'rufi wanha 'anil munkar, amrisha mema na ukataze maovu. Swali, lakini hii amri ushikamane nayo. Kila unapoona ovu likataze, unapoona jema liamrishe. Sasa al-amru bil ma'ruf wan nahyu 'anil munkar ni kazi ama ni wasia ambao watu wema waliotangulia walikuwa wakiwahusia watoto wao ama wakihusia kwa kutoa wasia huu kwa familia zao. Daraja anayoipata mwenye kuamrisha mema na kukataza maovu ni daraja ya hali ya juu, ni daraja tukufu tena ya hali ya juu mbele ya Mola wake Subhanahu wa Ta'ala. Yeyote mwenye kushikamana na al-amru bil ma'ruf, huyo anapata daraja kubwa tena yenye cheo kikubwa mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu akawasifu kwamba hao ndio wenye kufaulu, ndio wenye kunali saada. Yeyote mwenye kushikamana na al-amru bil ma'ruf, huyo atakuwa amefaulu hapa duniani na amefaulu kesho akhira mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Asema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Al-Qur'an Al-Karim, waltakun minkum ummatun yad'una ila al-khair, ipatikaniwe kati yenu watu ama kundi la watu ambao wataamrisha mema na watakataza maovu. Wa ulaika humul muflihun, na kundi hilo la watu litakalofanya kazi hiyo litakuwa ni kundi la watu waliofaulu. Nani katika sisi hataki kufaulu? Kila mmoja ana haja na kufaulu. Kila mmoja ana haja na kufaulu. Sasa ili tufaulu, nini cha kufanya? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia kwamba tuamrishe mema na tukataze maovu. Tukifanya hili basi tutakuwa ni miongoni mwa wenye kufaulu. Kwa hivyo al-amru bil ma'ruf wan nahyu 'anil munkar inamfanya mtu kupata daraja kubwa tukufu, na atakuwa ni miongoni mwa wenye kufaulu hapa duniani na kesho akhera.
Lakini pia al-amru bil ma'ruf inamfanya mtu awe ni mwema katika waja wa Mwenyezi Mungu, yeye atakuwa miongoni mwa waja wema, kwa sababu katika waja kuna waja wema na kuna waja ambao ni waovu. Sasa yote mwenye kushikamana na al-amru bil ma'ruf wa nahyu 'anil munkar, yeye atakuwa miongoni mwa waja wema, hatakuwa miongoni mwa waja waovu, bali atakuwa katika waja waovu yule mwenye kuachana na al-amru bil ma'ruf. Ukiachana na amru bil ma'ruf, basi wewe unaingia katika kundi la waja wa Mwenyezi Mungu, lakini waovu. Wataka kuwa katika kundi la waja wema, basi shikamana na al-amru bil ma'ruf wan nahyu 'anil munkar. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Al-Qur'anul Karim anasema laisu sawaa, watu hawako sawa sawa, watu wanatofautiana, wanatofautiana kwa kila kitu, kwa rangi, kwa kimo, kwa mema wanayoyafanya. Nayoyafanya mimi tofauti na unayofanya wewe. Kwa hivyo watu wanatofautiana ala kulli hali, watu wanatofautiana, laisu sawa, watu hawako sawa sawa. Min ahli alkitabi, asema Mwenyezi Mungu, katika watu waliopewa kitabu, ummatun, kuna umma ama kuna watu ambao yatluna ayati llah, wanasoma maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yaliyoko katika vitabu walivyoteremshiwa, wanasoma ayatullah ana al-laili wa hum yasjudun, wanasoma maneno haya usiku na mchana wakiwa ni wenye kusujudu, ni wenye kumnyenyekea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kisha yu'minuna billahi, wanamwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wal yawmil akhir, na wanaamini siku ya mwisho. Wanamwamini Mwenyezi Mungu kisha wanaiamini siku ya mwisho. Wayamuruna bil ma'ruf wa yanhauna 'anil munkar, wanaamrishana mema na wanakatazana maovu. Wayusari'una fil khairat, na daima watu hawa wanashindana na kuyakimbilia mambo ya kheri. Kila wanapoona jambo la kheri, yeye analikimbilia kutaka kulifanya jambo kama lile. Wa ulaika minas salihin, na hao wenye sifa kama hizo ni miongoni mwa waja wema wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo ili uwe miongoni mwa waja wema katika waja wema wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, basi shikamana na al-amru bil ma'rufi wan nahyu 'anil munkar. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameahidi kuwateremshia rehema zake wale wenye kushikamana na al-amru bil ma'ruf wan nahyu 'anil munkar. Ameahidi Mwenyezi Mungu kuwateremshia rehema zake. Kuna zaidi ya kupata rehema za Mwenyezi Mungu? Kuna zaidi ya kupata rehema za Mwenyezi Mungu? Hakuna. Bali unapoipata rehema ya Mwenyezi Mungu, wewe utakuwa umepata kila kitu. Kosa kila kitu katika vitu vya kidunia, lakini uipate rehema ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, utamshinda yule aliyepata kila kitu katika dunia. Na unapoikosa rehema ya Mwenyezi Mungu katika dunia, hata ukawa umemiliki ulimwengu mzima, lakini huna rehema ya Mwenyezi Mungu, basi ulimwengu mzima kwako hauna maana, hauwezi kukusaidia kwa lolote. Kwa hivyo hakuna kushinda rehema ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na katika watakaoipata rehema ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni wale ambao watashikamana na al-amru bil ma'ruf wan nahyu 'anil munkar. Anasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Al-Qur'an Al-Karim, walmu'minuna walmu'minat, waumini wanaume na waumini wanawake, ba'dhuhum awliya'u ba'd, baadhi yao ni viongozi wanaowasimamia wengine. Ya'muruna bil ma'rufi wa yanhauna 'anil munkar, wanaamrishana mema na wanakatazana maovu. Wayuqimuna sala, na wanasimamisha swala. Wayutuna zaka, na wanatoa zaka.
Ulaika sayarhamuhumullah, ulaika sayarhamuhumullah, hao wenye sifa hizi wanaoamrisha mema na kukataza maovu na wakasimamisha sala wakatoa zaka, sayarhamuhumullah, Mwenyezi Mungu atawateremshia rehema zake. Mwenyezi Mungu atawateremshia rehema zake wale wenye kushikamana na al-amru bil ma'ruf wan nahyu 'anil munkar. Faida za al-amru bil ma'ruf ni pana sana na ni nyingi, lakini kwa hizi chache tutosheke nazo, na insha Allahu taala Mwenyezi Mungu akitujalia na kutufikisha juma linalokuja, tutaangalia madhara yanayopatikana inapokosekana al-amru bil ma'ruf wan nahyu 'anil munkar. Wa kuna madhara gani yanayopatikana ikikosekaniwa al-amru bil ma'ruf wan nahyu 'anil munkar. Kwa haya machache tunaomba Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una al-qawla fayattabi'una ahsana. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.